أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العلي العظيم.
Aya zilizosomwa ni aya ambazo zimo katika Surat al-Baqara kuanzia aya ya 152 hadi aya ya 156. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 152, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun, basi nikumbukeni nitakukumbukeni, na nishukurini wala msinikufuru. Katika aya ya 153 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-sala, enyi mlioamini takeni msaada na subira na sala. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, wala msiseme kuwa wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti. Bal ahyaun walakin la tash'urun, bali hao ni wako hai lakini nyinyi hamtambui. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa, wal anfus, na upungufu wa mali, wathamarat, na matunda, wabashir sabirin, na wabashirie wanaosubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao ukiwasibu msiba husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye hakika tutarejea. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hao juu yao zitakuwa baraka zitokazo kwa Mola wao mlezi. Wa ulaika humul muhtadun, nao ndio wenye kuongoka. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Labbaik ya Hussein,
Labbaik ya Hussein,
labbaik ya Hussein,
labbaik ya Hussein,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, dhalika wa man yu'azzimu sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, hakika ya hilo yeyote yule ambaye anayeadhimisha alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hilo ni katika uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba sio Waislamu, majlisi na matembezi ya siku ya 40, matembezi ambayo tutayaanza muda huu sasa hivi, hufanyika kila mwaka tarehe 20 ya mwezi wa Safar kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu au kalenda ya Hijiria. Hii inakuwa ni baada ya kupita siku 40 tangu tarehe ya mwezi mtukufu wa Muharram tarehe 10. Na haya matembezi ni kwa ajili ya kumbukumbu siku aliyouawa shahidi mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambaye si mwingine na al-Imam al-Husaini alayhi salam, pamoja na maswahaba zake ambao walijitolea kwa ajili ya kuhifadhi na kuilinda dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo matembezi haya ni kumbukumbu ya siku ya 40 tangia kutokea mauaji katika ardhi ya Karbala, na sisi tumesimama hapa kutembea ni kuenzi matembezi haya na kushirikiana na kuungana na walimwengu wote ambao wanaadhimisha siku ya 40 tangia kuuawa mashahidi wa Karbala katika ardhi ya Karbala. Labbaika ya Hussein,
labbaik ya Hussein,
labbaika ya Hussein,
labbaik ya Hussein. Ni siku ya sikitiko duniani na mbinguni, kwa kifo chake Husaini mjukuu wake Nabia.